Damu amenigeuka, tamaa ya urithi imeniumiza. Walinivisha giza la uchawi, nikapotea njia ya maisha. Nilitembea bila kutambua,
nikaitwa chizi na dunia, lakini Mungu hakuniacha. Mwanga ukaja mwisho wa kilio.
UBAYA haujengi maisha, UBAYA hurudi kwa mwenyewe. Nitasamehe. Ndugu wa damu amenigeuka, tamaa ya urithi imeniumiza. Ndugu wa damu amenigeuka, tamaa ya urithi imeniumiza. Walinivisha giza la uchawi, nikapotea njia ya maisha. Nilitembea bila kutambua,
nikaitwa chizi na dunia, lakini Mungu hakuniacha. Mwanga ukaja mwisho wa kilio.
UBAYA haujengi maisha.
Ninaomba iwe kweli, kwa sababu hiyo kazi huwa tunaifanya kwa malipo na kwa uaminifu pia. Sasa nilichokifanya mimi kukuamini, na nikakwambia kabisa hii kazi naifanya haitochukua muda, majibu utayapata ndani ya masaa 5, na nikafanya hivyo. Lakini baada ya hapo nikaona pia uko kimya, na hapa nilitaka nikupigie simu leo ili nijue, kwa sababu kama ni kurudisha ile hali katika uzima naweza, na pia kama ni kufanya chochote kile pia naweza. Kwa hiyo jitahidi sana.
Limeisha hilo mtaalamu wangu.
Nikutakie siku njema.
Na kwako pia.
UBAYA haujengi maisha.
Nimeipenda hiyo.
Ndugu wa damu amenigeuka, tamaa ya urithi imeniumiza. Walinivisha Nikapotea njia ya maisha. Nilitembea bila kutambua,
Nikaitwa chizi na dunia, lakini Mungu hakuniacha. Mwanga ukaja mwisho wa kilio.
UBAYA haujengi maisha, UBAYA hurudi kwa mwenyewe. Nitasamehe,
Sitalipa kisasi, haki ya kweli iko mikononi mwa Mungu.
Aliyeniumiza ni ndugu yangu, akabaki na mzigo wa nafsi.
Ashu,
Nakusikia.
Nimekuwa nakusumbua kwa muda mrefu sana na kukueleza juu ya hisia zangu, kuambia juu mimi ninavyokupenda. Nahitaji kuwa na wewe Ashu.
Siwezi kwa sababu nina mpenzi wangu, japokuwa kasafiri, lakini nina mahusiano.
Ashu, masuala ya mpenzi wako na hapa vinahusiana nini sasa?
Lazima nikwambie ukweli.
Sawa, mimi siwezi kupingana na wewe, lakini endapo utakuwa na mimi utafaidika na vitu vingi sana kutoka kwangu, kwa sababu nakupenda kutoka moyo.
Nitakufikiria.
Sawa, lakini usikawie sana basi. Nakupenda sana Ashu.
Sawa, ngoja nifikirie, ila ukae ukijua kwamba nina mtu wangu.
Siwezi kupingana na wewe. Ninachosubiri majibu yangu kutoka kwako.
Sawa. Mimi ngoja nikuache.
Nakutakia mchana mwema.
Na kwako pia.
Vipi macho yangu? Shemeji huyu. Rima. Mambo. Safi mzima. Vipi?
Poa.
Kakako kapatwa na nini?
Sasa sielewi.
Vipi? Vyako mwambie. Anajua shida.
Yaani nimefanya jitihada zote za kumtafuta sijampata, na anapokaa nimeambiwa kahama.
Unajua tatizo ni kwanza imemwanza lini?
Tatizo limemwanza
Na shida hasa ilikuwa ni nini?
Mimi hata sielewi shemeji. Yaani mimi sielewi hapa nilipo nimechanganyikiwa kitu kila hapa.
Tamaa ya urithi imeniumiza,
Sielewi, sielewi, sielewi.
Hebu ngoja hivi tujaribu kumpigia.
walinivisha giza la uchawi. Baya haujengi maisha baya, mwenyewe nitasamehe.
Ashiki simu. Jaribu tena.
Sitalipa kisasi, haki ya kweli
Eh, halo. Habari yako?
mikononi mwa
Sio salama ndugu yangu. Uko wapi kwanza sasa? Sio kwema hata kidogo. Yaani nimekutana na shemeji hapa kacha. Yaani unajua kuchanganyikiwa? Yaani sijui kawachizi, sijui tai, yaani sijui hata nielezeje. Eh. Na hapa nimekutana na wifi yako Mima.
Aliyeniumiza ni ndugu yangu,
Yaani hata sielewi. Kwanza uko wapi? Hebu niambie kwanza ulipo. Acha masiala, unajua wewe. Mimi siwezi kutania kitu cha serious kama hicho unajua.
Mimi nimesimama
Aje safiri kasafiri wapi jamaa? Kwa mimi simjui. Sawa, okay. Simjui shemeji. Na mdogo wake pia simtambui. Au mdogo wake atanitania? Nimesimama hapa na wifi yako. Achana na mambo kukaa kwa mama yako mdogo bwana, urudi huku uje umuone mwenzio yupo kwenye hali mbaya na wewe acha masiala.
ndio ushindi wa
Mtandao nao.
Vipi, amesemaje?
kweli.
Mtandao naona unazingua. Eh, umenielewa vizuri?
Moyo umepona,
Ah, nitakutumia message sehemu tulipo ili uje. Usifanye masiala unajua wewe, kitu cha serious.
giza milele.
Haya, poa. Pole kwanza mdogo wangu. Pole sana. Hii ni changamoto kubwa sana. Wifi yako kaniambia kwamba ameenda kwa mama mdogo, kasafiri kidogo. Lakini nimeongea naye kwamba nitamtumia message sehemu tulipo. Lazima aje. Na nahisi jioni nitakupigia simu.
Sawa.
Tukutane sehemu tuongee, tuangalie jinsi gani tunamsaidia huyu.
Sasa hamna shida.
Haya sawa, ngoja mimi niende.
Ah, sawa.
Haya, pole. Usiwe mnyonge lakini.
Sawa.
Mwanadamu huyu jamani, Mungu nyie huyu. Mungu usaidie kizazi chetu.
Kushinda ukweli. Baya haujengi maisha baya, hurudi kwa mwenyewe, nitasamehe.
Sitalipa kisasi,
Hiyo ndo furaha yangu siku zote kukuona ukiwa hivyo. Malengo yangu sasa yanatimia. Nimeipenda hiyo.
Ubaya haujengi maisha baya, hurudi kwa mwenyewe, nitasamehe.
sitalipa kisasi, haki ya kweli iko mikononi mwa Mungu.
Aliyeniumiza ni ndugu yangu, akabaki na mzigo wa nafsi.
Mimi nimesimama kwa rehema,
Nikachagua njia ya amani.
fina mwisho wake ni huzuni, ndio ushindi wa kweli. Leo nasimama, moyo umepona, nuru yashinda giza milele.